Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Zedee Media. Asante sana kwa kufanya Zedee Media kwa sehemu yako ya kwanza kukuhabarisha. Moja kati ya story kubwa sana ambayo inazidi kutrend kwa sasa kunako mitandao ya kijamii ni baadhi ya nyimbo ambazo Diamond anaziachia. Kwanza kabisa, kabla hatujaendelea mbele zaidi, nikukumbushe tu kwamba nguli huyo Bongo Flava kipindi cha nyuma, kabla hajawa maarufu sana, aliwahi kufanyiwa interview na kuweza kuzungumza maneno ambayo nitanukuu. Alisema kwamba asilimia kubwa ya nyimbo zake ambazo anaziimba basi kuna mtu ambaye amemlenga au ni jambo ambalo amelipitia. Kwa hivyo asilimia kubwa ya nyimbo za Diamond za mapenzi ambazo yeye anaziimba basi kuna kitu ambacho amekipitia, ni lazima katika mahusiano yake kuna jambo ambalo amelipitia, kwa hivyo anaimba. Ndio maana nyimbo zake za mapenzi huwa zinakuwa na feeling kubwa sana, kila mtu akisikiliza anaweza akatokwa na machozi na vitu kama hizo. Hiyo ndio story kubwa ambayo siku ya leo tunaizungumzia, hasa kuhusiana na nyimbo hizi za Diamond. Ukiangalia katika nyimbo hii ya Naanzaje ambayo ameiachia siku mbili zilizopita, leo pia tutaiangazia na kuangalia, je, nyimbo hii amelengwa nani na nani ambaye ameimbiwa nyimbo hii. Kwanza kabisa tukiangalia kipindi cha nyuma, miaka kadhaa iliyopita, Diamond aliwahi kuimba nyimbo inayoitwa Nimpende Nani. Alivyoimba nyimbo hiyo, tunafahamu kwamba alimlenga mtu fulani katika mahusiano ya kimapenzi. Kipindi kile alikuwa na Wema Sepetu, na kitu ambacho alikiimba ni kwamba nimpende nani, kwa sababu amekuwa akiumizwa sana katika mahusiano ya kimapenzi bila kufahamu kwamba abaki na nani na nani achane naye. Sasa hiyo story iliweza kutrend sana na kila mmoja aliweza kuizungumzia, lakini pia iliisha kihivyo, ambapo tunafahamu baadaye aliweza kuachana na Wema Sepetu, lakini baadaye pia akaja kuachia nyimbo nyingine ambayo nyimbo hiyo kwenye video hiyo alikuwepo pia Zari the Boss Lady kama video queen katika ngoma ile, na kila mmoja aliweza kuwa na maswali mengi sana kuhusiana na lile ambalo liliweza kutrend. Ngoma ile ilikuwa inaitwa Je, Utanipenda? Diamond anamuuliza Zari the Boss Lady, je, utanipenda kesho na kesho kutwa nikiwa sina kama jinsi ambavyo ninavyo sasa hivi, utabaki na mimi kweli au ndipo utaniacha na kunifanya nijutie kabisa, nione kwamba mahusiano hayana maana kwa upande wangu? Ni kitu ambacho Diamond aliweza kukiimba na ni kitu ambacho watu wengi walikuwa na maswali. Ngoma ile ilienda viral sana kwa sababu kila mmoja alikuwa anamkubali sana Zari the Boss Lady, jinsi ambavyo alivyo, jinsi ambavyo alivyotulia kwa upole na vitu kama hizo. Kwa hivyo wengi walitazama ngoma ile na wengi waliweza kuifuatilia. Ni ngoma ambayo iliweza kutoka miaka kadhaa iliyopita. Diamond katika ngoma ile aliweza kuimba na kumuuliza Zari the Boss Lady kwamba kesho na kesho kutwa nitakuwa sina, na kama nitakuwa sina, je, utabaki na mimi? Je, utanipenda? Zari the Boss Lady aliweza kutikisa kichwa kwa kusema kwamba ni ndio, kesho na kesho kutwa ukiwa hauna basi nitakupenda. Hilo jambo ambalo Diamond alilimba kipindi cha nyuma ni kipindi ambapo alikuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady, na baadaye waliweza kuachana na Zari the Boss Lady, na hapo ndipo Diamond aliweza kutoa nyimbo nyingi sana. Nyingine ukisikiliza unafikiria tu kwamba huyu alikuwa na mawazo wakati anaimba hii nyimbo, aidha ni kwa sababu ya kuachwa au aidha ni kwa sababu ya vitu vingi ambavyo amepitia katika mahusiano yake mengine yaliyopita. Kwa hivyo asilimia kubwa ya nyimbo za nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond ni ngoma ambazo anaimba kwa ajili ya mambo ambayo alikutana nayo katika mahusiano yake ya kimahusiano, ya kimapenzi. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akizungumzia haya sana kunako mitandao ya kijamii. Ndio maana ngoma nyingi za nguli huyo Bongo Flava zinavutia watu wengi sana, hasa nyimbo za mapenzi. Watu wengi wanazipenda ile kinomanoma kwa sababu ni ngoma ambazo huwa ni za historia ya kweli ambayo imemkuta mtu, ndio maana akaimba kile kitu ambacho amekiimba. Lakini katika ngoma hii nyingine, Naanzaje? Ngoma ambayo Diamond ameachia siku kama mbili sio tatu zilizopita, aliweza kuachia ngoma ambayo inasema Naanzaje. Anasema Mungu aliumba vitu vingi sana, mapenzi, aliumba kila kitu katika dunia hii na pia akakuumba wewe, lakini naanzaje kukuacha? Naanzaje kukusahau? Diamond amekuwa akiimba nyimbo nyingi sana za mapenzi na kila nyimbo ambayo anaimba pia ina maana yake katika mahusiano yake ambayo amekuwa akipitia.
Na kwa sasa tumekuwa tukishuhudia kwamba yeye na Zari the Boss Lady pia wamekuwa na jinsi ambavyo wanazungumziwa sana kunako mitandao ya kijamii, kila mmoja akiwa anazungumza kwamba watu hawa wana mahusiano kimapenzi, na kila mmoja katika ngoma hii amemlenga Zari the Boss Lady kwamba ndiye ambaye ameimbiwa na nguli huyo Bongo Flava. Tunafahamu nguli huyo Bongo Flava aliweza kuweka wazi alivyokuwa anafanywa interview pale Wasafi FM na kuzungumza kusema hivi, kwa sasa yupo single, hana mahusiano yoyote yale. Na kila mmoja ambaye anamuelewa nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond akajua tu kwamba huyu anatengeneza mazingira ya kuaminika tena kwa Zari the Boss Lady, na ndivyo jinsi ambavyo ilivyokuwa. Maana baada ya Diamond kuweza kuzungumza vile, mahusiano yake yeye na Zari the Boss Lady yalikuwa mazuri, tena alikuwa mazuri ile kinomanoma. Tumeshuhudia Diamond akiwa anaenda kule Afrika Kusini, lakini pia hata Zari the Boss Lady akija hapa Tanzania, kwamba mahusiano ilikuwa mazuri tena yenye kuvutia ile kinomanoma. Ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akijiuliza maswali mengi sana. Kwa nini nguli huyu ameweza kuzungumza kwamba yuko single wakati anaonekana akiwa na Zari the Boss Lady? Na hapo ndipo kila mmoja akapata majibu kwamba watu hawa waliweza kurudiana, na hiyo ni kwa sababu Diamond aliweza kuweka wazi mbele ya watu kwamba yuko single, hana mahusiano, na hiyo ni kwa sababu ya kutengeneza mazingira mazuri ya kurudiana yeye na mzazi mwenzake ambaye ni Zari the Boss Lady. Kwa hivyo ngoma hii ambayo Diamond ameachia siku kadhaa zilizopita inayoitwa Naanzaje, ngoma hii pia inahusika katika mahusiano yake yeye na Zari the Boss Lady, akisema kwamba naanzaje kukuacha, naanzaje kukusahau, kwa sababu kila kitu Mungu ndiye ambaye alikiumba, aliumba mbingu, aliumba kila kitu, na pia wewe ndiye ambaye alikuumba. Sasa naanzaje kwa mfano kukuacha au kukusahau? Bila shaka mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, kwa upande wako pia ushawahi kukutana na mahusiano na ushawahi kuwa na mahusiano na mtu ambaye unampenda sana. Vuta picha, umempenda mtu ambaye yeye hakupendi, yeye huwa anampenda mtu mwingine. Maumivu yake sio madogo, kwa sababu pia upate bahati mbaya kumpata mtu ambaye umempenda ambaye pia yeye hakupenda, lakini kukwambia ukweli anashindwa. Wakati huo kuna mtu ambaye yeye anampenda sana. Sasa mwisho wa siku upate ukweli kwamba kumbe yeye hakupendi, lakini kuna mtu ambaye anampenda. Vuta picha inakuwaje? Vuta picha jinsi gani ambavyo moyo wako unaumia. Ndio kitu ambacho Diamond amekuwa akiimba katika baadhi ya nyimbo zake, kwa sababu huenda anakuwa na mahusiano na mtu lakini mtu yule huwa na mtu mwingine. Lakini kibaya zaidi ni kwamba mtu yule hamwambii ukweli kwamba bwana, mimi sina mapenzi na wewe na mtu wangu na vitu kama hizo, ili mtu ambaye amefanyiwa hivyo basi aweze kuchukua maamuzi kwamba nabaki naye au naendelea naye. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba watu kama hao hawawezi kuweka ukweli, wanatamaa kwamba hawezi kukuacha, hakupendi, lakini kuna mtu ambaye anampenda na kukuambia ukweli wewe anashindwa. Ndio issue ambayo kila siku imekuwa ikitrendi katika baadhi ya mahusiano, lakini ndio issue ambayo wasanii wale wengi wamekuwa wakiimba, hasa nguli huyu Bongo Flava Mr Diamond. Kwa hivyo ndio swali ambayo imetrendi sana kuhusiana na baadhi ya nyimbo ambazo Diamond amekuwa akiziimba, hasa ukizifuatilia kwa umakini basi utagundua kwamba Diamond anaachia nyimbo nzuri tu pale tu ambapo anakuwa na mahusiano mabaya na mtu wake ambaye alimpenda, au kuna mtu ambaye amemzingua, basi anapata ile mistari mikali ya kuweza kuandika katika nyimbo zake na vitu kama hizo. Na ndio issue ambayo imeweza kutokea kwamba hii ngoma ambayo inaitwa Naanzaje pia amemwimbia ambaye yeye anampenda, anamkubali ile kinoma noma. Bwana, katika hilo una maoni gani? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, hii ni Zedee Media. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi, lakini pia asante sana kwa kuifanya Zedee Media kwa sehemu yako ya kwanza kukuhabarisha na kukupa zile ambazo zina trend kwa wakati. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.